Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wakenya wamejiunga na waumini wengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya Ijumaa Kuu kwenye makanisa mbalimbali, ujumbe wa amani na upendo ukitolewa kwenye makanisa mengi, huku Wakristo wakikumbushwa umuhimu wa msimu wa Pasaka. Katika kanisa la AIC Pipeline, Askofu Abraham aliwakumbusha waumini sababu ya Yesu Kristo kusulubishwa kwa ajili yao. Ijumaa Kuu ni siku ya dini ya Kikristo ambayo huadhimishwa kabla ya Jumapili ya Pasaka na huadhimishwa kukumbuka kusulubishwa kwa Yesu Kristo ambaye Wakristo wanaamini ni mwana wa Mungu.
Atheists who say there is no God, I wonder why you die. I've heard so many people say that there is no God. Then why do you die if there is no God? If you were a man enough or a woman enough, then you should not die. But if you will die, then understand you are standing on a useless faith that cannot save you, because you die like any other person. God sent his only begotten Son, Jesus Christ, to be the atonement and to be the ransom, to pay the price of sin so that you are no longer going to die into your sin. I invite you that you surrender that philosophy you owed this morning and accept somebody who said, let there be you, who say there is no God, and you are there. He paid that price for you. And you need this Christ by faith.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala yayo hayo ya Ijumaa Kuu.